Unachukua nguo, anavaa nguo za kubana.
Unajua ukiingia kwangu.
Dunia imechenji.
Ah, vibaya mno hizi.
Mambo yamechenji sana.
Imechange kutoka shilingi 1000 imeenda 500. Imechange vipi?
Yaani ukiingia hapa utoki.
Yaani sio kuniambia tu baby, mimi mwenyewe nimejionea. Yaani hapa ndio maana nakwambia hivi, nataka niongeze mwezi mwingine.
Yaani hapa gusa unasi.
Hii ndio Tanga la
kabisa.
Na nasemaje mimi hati yangu ya kiwanja iko hatiani.
Wow.
Mimi mwenyewe naona.
Oya, mbona kama ni shai?
Ni shai, ni shai siko Tanga, ni shai gani au ndugu yake?
Oya, ni shai. Ni shai.
Nani?
Ni shai.
Nani?
Ni shai huyu.
Kipande. Kipande.
Angalie eh.
Ha, ni shai.
Sopa.
Kama kawa.
Vipi?
Wewe uko Tanga wewe?
Hii Tanga ni Tanga ya Buza.
Sasa Tanga ya Buza Tanga gani?
Eh?
Tanga ya Buza Tanga gani?
Ndio hiyo nakwambia sasa.
Afu mbona kama una vina nani?
Una mboga kibao mboga.
Napikwa. Machicha machicha si nyanya ni nani? Napikwa. Mimi senda kwa maandazi.
Wewe umetudanganya uko Tanga, sasa hapo ndo Tanga.
Nimekudanganya sio mpaka
nani toka basi nje.
Na njoo basi njoo.
Njoo njoo njoo. Geti geti kwanza.
Tuingie liko wazi geti. Mwanangu.
Nyinyi vipi nyinyi? Kwanza mmeniona. Kwanza mmejuaje kaliko huku?
Nishai.
Nishai mjomba. Vipi?
Msafi.
Eh?
Mshangambwa hii.
Nishai wewe.
Mkundambwa hii.
Umekuaje? Yaani umekuaje?
Na mwana kitanga na mashango nshagu heo.
Eh?
Eh.
Eh?
Wewe ngwe kitu gani bwana tukuelewe wewe?
Tayari nishalikwa Tanga. Nafundishwa Kitanga. Nishakuwa mtoto wa Kitanga. Yaani tayari mimi nishaiva.
Wewe uko Tanga Buza hapa.
Hapa Buza hii. Si Buza Tanga.
Mjomba. Huyu kashajaa. Sasa toka huko wewe mtoto wa Mwembe Chai.
Unajua nikwambie kitu.
Ushatengenezwa.
Nishatengenezwa. Nyinyi hamjui mimi naishi dunia gani. Mimi naishi dunia ya kisasa.
Eh?
Niko na mwana Kitanga na maisha yangu shagu heo. Yaani nakwambia mimi nishachagua maisha ya kuishi mtoto wa Kitanga.
Elewa.
Unajua sisi wanaume wa bara tunavurugwa na watoto wa Kitanga sehemu moja. Hivyo nikuulize, unaifahamu kolo?
Kolo hapo nimekuelewa.
Sasa zile kolo zile.
Yaani sio ile kolo kolo la.
Sasa zile zinachukuliwa naweka kwenye kisosi. Wanaziheshimu, wanazinyenyekea. Alafu wanazitia povu. Wanaziosha. Sio kwa mkono, zinaoshwa kwa mdomo.
Yaani vipi?
Zinachukuliwa zile hapo.
Kwa hiyo wewe ndio unatoa siri za ndani.
Naelekeza jinsi ambavyo mlivyokuwa mafundi.
Lakini shemeji ni nzuri hiyo story, sisi tumeipenda hii. Ni maisha mazuri. Kwa hiyo
ikiwezekana watafutie watoto wa Kitanga wadogo wadogo, alafu watupie, alafu waone kwamba Tanga ni nini.
Tuonje
Tanga ni raha. Tanga ni amani.
Unajua ni shai nini? Tunasikia kwenye story za nyimbo nyimbo lakini hatujawahi kuonja sema mambo.
Mimi sasa ndo nawaambia.
Shemeji, unajua ni nini? Huyu bwana ana watoto 7. Alafu pia mke wake.
Nani kakuuliza?
Mke wake kamwacha na ujauzito.
Na mbaya zaidi sasa, kuna mtoto wake mmoja na akafukuzwa shule yuko pale nyumbani, sawa? Na anadaiwa kodi ya nyumba huyu bwana. Kakimbia miezi mitatu.
Wewe mjinga nini? Mimi ndio nimekuitia. Mimi nimekuitia. Kwani mbaita amefanya kosa, si maana?
Hapana.
Familia yako imetelekeza kule.
Tambaeni, tambaeni.
Hamna bwana.
Wewe
Naacha Tanga. Naacha Tanga.
Shemeji, shemeji,
Tanga.